Karibu katika sehemu ya 5 ya simulizi ya ndoa yangu. Msimuliaji wako ni mimi Karen Steve. Giza liliweza kutawaliwa na projekta ilianza kufanya kazi. Ziliweza kuonyeshwa picha baadhi ya familia, watu wengi walikuwa wakitabasamu na kucheka. Dr. David alikuwa akitabasamu, lakini ghafla aliacha na kuweza kukumbuka lile tukio lililoweza kutokea jana. Alipeleka macho yake kulia na kushoto, aliweza kukutana uso kwa uso na Dr. Hamisa akicheka. Hapo hapo ilianza kusikika minong'ono ya watu. Dr. David alipandisha macho yake juu na hapo alikutana na zile picha alizokuwa na Asma ndani ya kile chumba. Shit, alisema David na kukisugua kichwa chake. Nini hiyo? Aliuliza Asma akimtazama Dr. David. Ndio maana nikakuuliza kuwa umemwambia Dr. Sunday. Sunday na Naomi waliweza kuwageukia. Dr. Hamisa alisema, nani kaweka hizo picha? Alitokea kijana mmoja akikimbia na Deo alisema, ngoja nikamkamate. Sunday, najua huwezi nielewa, lakini hicho ulichokiona ni tofauti kabisa. Naomi alikuwa akilia huku Dr. David akiwa anajitetea. Naomi aliita Dr. David na kumfuata, lakini alipokelewa na kibao. Ndio maana ulikuwa unasema ulikuwa hujui ya kuwa ulichokifanya ni sahihi au la. Ndio uchafu. Hatuna hata siku 3 katika ndoa yetu. Leo unanicheat tena na mke wa mdogo wangu. Naomi, sio hivyo. Nawe kahaba mkubwa wewe, unawezaje kutoka na mtu ambaye mumeo amemfanya kama ndugu yake? Aliuliza Naomi na kumpiga kibao Asma. Wakati wote huo Dr. Sunday alikuwa kimya tu. Sunday aliita Dr. David na kwenda kumshika. Niamini mimi, siwezi kufanya hivyo kweli. Nilikuwa namsaidia tu Asma, hata simu yangu ilipotea huko huko nilipokuwa namsaidia. Kweli niamini. Ghafla alisikia mlio wa simu kwenye pochi aliyoweza kuibeba Asma. Naomi alifuata na kufungua kisha akatoa simu ya Dr. David. Hii ndio imepotea? Aliuliza Naomi na kuitupa chini huku akiikanyaga kanyaga ile simu. Naomi alimfuata Asma na kumpiga tena. We mbwa, hukuona mwanaume mwingine wa kutoka naye tofauti na David? Alitaka kumpiga ila alizuiliwa na Sunday. Sunday, kweli hatujafanya chochote. Na kabla hajamaliza kuzungumza, liliteremka kofi moja safi kwenye uso wake na watu wote walibaki wakimshangaa. Ash! Alibaki akiema Asma huku akiteremsha machozi. Haijalishi mtaamini au hamtaamini, ila sitaki tena mtu amwadhibu Asma, alisema Dr. David na kusimama mbele ya Dr. Sunday. Dr. Sunday alichukua chupa ya wine na kuipasua kisha akamwambia Dr. David, kabla sijakuua, ondoka na huyo takataka hapo nyuma yako. Dr. David aligeuka na kumshika mabega ya Asma kisha kuondoka naye. Naomi alipiga kelele moja ya nguvu kabla ya kudondoka chini na kuzimia. Hapo hapo aliweza kuingia Karimu akiwa na mkewe Zainab. Walipofika palikuwa kimya sana. Zainab alimshika mumewe mkono na kumuonyesha picha zilizokuwa zikimuonyesha Dr. David na Asma. Yuko wapi mdogo wangu? Aliuliza Karim, lakini Sunday hakuwa na jibu zaidi ya kumshughulikia dada yake. Alimtupia macho Dr. Hamisa aliyekuwa akitabasamu. Alimfuata na kumpiga kibao. Chochote kikimkuta Asma kwa ajili ya huu mchezo wako mchafu, utajiona ukiwa maiti, alisema Karim, kisha akatoa bastola na kupiga pembeni ya mabega mawili. Hapo nimekosea makusudi, sasa ngoja niende nirudi, alisema Karim na kuondoka na mkewe Zainab. Deo aliwapa ishara vijana wake ya kutaka wamuulie mbali Karim. Karimu akiwa ndani ya gari na mkewe, ghafla nyuma yao waliweza kugongwa na roli na kudondokea kwenye maporomoko. Baada ya kufika chini, ulisikika mlipuko mkubwa na uliweza kuwashtua watu waliokuwa wakikaa mbali kidogo na bonde lile. Ilionekana miili miwili ikiwa ikikimbizwa hospitalini huku ikionekana kuugulia vibaya sana. Alikuwa Karimu na mkewe Zainab. Waliingizwa ICU na milango iliweza kufungwa. Baada ya dakika 10 alikuja Asma akiwa na Dr. David. Kakaangu yuko wapi? Aliuliza Asma, na hapo hapo mlango ulifunguliwa, ulitolewa mwili mmoja ukiwa umefunikwa na shuka hadi juu. Asma alitembea taratibu hadi kuufikia mwili ule na alianza kufunua shuka taratibu kabisa huku akiwa ameyafumba macho yake. Alipoweza kuyafumbua aliita tu Karim, huku machozi yakimtoka. Kaka, kaka, aliita tena Asma, na ghafla alisikika tena kelele katika chumba cha operation na alitoka nesi mmoja. Asma yuko hapa? Nipo. Ingia ndani, alisema nesi, na baada ya Asma kuingia, mlango ulifungwa. Mwili wa Karim Dr. David aliufunika na uliweza kuondolewa eneo lile. Asma alitembea taratibu hadi alipomkuta Zainab aliyekuwa akijaribu kutabasamu. Alinyosha mkono wake taratibu na Asma alikwenda kuushika. Asma, usijilaumu kwa hichi kilichoweza kutokea juu yetu, kwani wewe huhusiki kwa chochote kile. Asma, Karim ni kaka yako. Alitamani siku moja akwambie maneno hayo mwenyewe, lakini alishindwa. Pia naomba msamehe mama yangu kwa lolote baya aliweza kulifanya juu ya familia yenu. Asma, Karim alitaka tumlee mtoto, ila kwa kuwa hatuwezi kufanya hivyo, basi naomba tusaidie kutimiza lengo letu. Nyumbani kuna. Hakuweza kumalizia maneno yake, naye aliweza kufariki pale pale. Asma alisogezwa pembeni na walianza tena kushtua mapigo ya moyo, lakini haikuweza kusaidia. Naye alitolewa mitambo na kufunikwa na shuka jeupe. Mbona naye tena mnamfunika na shuka jeupe? Aliuliza Asma, na mlango ulifunguliwa kisha Dr. David aliingia. Zainabu aliweza kuhamishwa kwenye kitanda kingine na mwili wake kuanza kutolewa nje. Hapo hapo aliingia mama Zainabu akiwa na mumewe. Yuwapi mwanangu? Aliuliza, na nesi alifunua shuka na kumwonyesha mwili wa Zainab. Zainab, Zainab, amka mwanangu, mamako nimekuja. Zainab, ongea na mimi japo neno la mwisho mwanangu. Zainab, aliita, lakini aliweza kuinuliwa na mumewe kisha mwili ukaondolewa. Mbele yake aliweza kumwona Asma. Alimfuata na kumvaa mzima mzima. Kwa ajili yako mwanangu alipoteza kizazi chake. Bado ukuona inatosha, leo umeamua kupoteza uhai wake kwa ajili ya ukahaba wako we mbwa. Alipiga kelele mama Zainab na kumpiga Asma ambaye alidondokea miguuni mwa Dr. Sunday. Aliinua macho juu na alimuona Dr. Sunday. Dr. Sunday alitoa mguu wake na kuelekea sehemu nyingine. Sunday, aliita Asma kwa sauti ndogo, lakini ghafla alishikwa nywele zake na kuanza kuvutwa. Wakati huo ilikuwa ni furaha kwa Dr. Hamisa, lakini huzuni kwa Deo. Dr. David aliweza kuja haraka haraka kisha akamkinga Asma na kuweka mwili wake. Pumbavu wakubwa nyie, wajinga kabisa nyie, tokeni hapa, tokeni hapa nisiwaone tena mbele ya macho yangu. Najuta kwa nini nilikuchukua na kukulea kama mwanangu. Ni heri ningekuacha na ufe kama wazazi wako. Aligomba mama yake Zainab na mwishowe alizimia. Kila siku wewe ndio unakuwa sababu ya vifo vya wengine, na wewe si ufe. Alifoka Naomi na Dr. David alimuinua Asma kisha akaanza kutoka naye taratibu kabisa eneo lile la hospitalini. Asma hakuwa na uwezo wa kutembea tena na yeye aliweza kuzimia mikononi mwa Dr. David. Asma, Asma, aliita Dr. David na kumpima mapigo ya moyo. Baada ya kuona anapumua, alimbeba na kutoka naye pale. Dr. Sunday aliweza kuwatizama tu mpaka pale walipoweza kuishilia. Dr. Sunday hakuwa tena mtu wa kuongea maneno mengi kama kawaida yake, hakuonekana mwenye huzuni wala furaha. Dr. Sunday, upo salama? Aliuliza Dr. Hamisa na kwenda kumshika mkono. Dr. Sunday aliutoa mkono kisha naye akaelekea mochwari. Palipambazuka asubuhi na Asma alikuwa amejiegemeza kwenye mlango. Dr. David aliweza kuamka kutoka sebuleni na kumkuta Asma. Asma, kwa nini umekaa hapa? Jana hujalala ina maana. Asma alianza kulia na Dr. David alimweka kifuani kwake kisha akaanza kumbembeleza. Wakiwa katika hali ile, Dr. David alihisi kuna mtu nyuma yake na alipoweza kugeuka alimwona Naomi na nyuma yake alikuwa Dr. Sunday. Asma baada ya kuweza kuona alijitoa kifuani kwa Dr. David kisha akainuka. Naona Naomi, kama nataka kuongea neno la kashfa ni kashifu mimi. Usimuongelee Asma, usimuongezee matatizo Asma, alionayo yanamtosha. Alizungumza Dr. David na Naomi aliingia ndani chumbani kisha akatoka na kibegi chake kidogo. Wakati wote wa Dr. Sunday alikuwa akimtizama tu Asma alionekana kufuta tu machozi yake kwani alishindwa kuyazuia yasitoke. Alipiga hatua mbele kisha alipomkaribia Sunday alimwambia, usiniongeleshe wala usisubutu kunisogelea zaidi. Asma alisimama na kushika tu sketi yake huku akitazama chini na kuyaruhusu machozi yake yaweze kufika katika sakafu. Twende Sunday, alisema Naomi na kumpushi Asma ambaye alidondoka chini na ilisikika akigugumia kwa kulia. Sunday aligeuka na kuondoka na dada yake. Walikuwa ndani ya gari na Dr. Sunday alimwambia Naomi, mwache Asma mwenyewe, alafu namaanisha. Aliwasha gari kwa kasi na kulitoa eneo lile. Ulikuwa usiku na Dr. Sunday alionekana kulewa sana huku akipiga simu. Amezima simu eh? Yaani mimi nampigia yeye anazima simu. Sawa, zima. Endelea kula starehe na huyo mbwa David. Pumbavu kabisa nyie. Alilalama Dr. Sunday na mhudumu aliweza kumwambia, tunafunga kaka. Dr. Sunday alizima pale pale. Ghafla simu yake iliita na jina lilisomeka Dr. Hamisa. Palipambazuka asubuhi na Dr. Sunday aliinuka huku akishika kichwa chake. Ah, kichwa changu, alilalama kisha akachukua maji na kuanza kunywa. Alishtuka na kushusha tena lile bobo la maji baada ya kuweza kuona sidiria. Aligeuza macho yake na hapo palikutana na uso wa Dr. Hamisa. Alitoa shuka na kujitazama. He!
Alipiga kelele baada ya kujikuta na boksa. Wewe, aliita na kwenda kumuinua mzima mzima kitandani. Ghafla mlango uligongwa. Ngoja nikafungue mlango alafu utaniambia hapa ndani ulifuata nini, alisema Dr. Sande, na alipokwenda kufungua alikutana uso kwa uso na Asma aliyekuja na Dr. David. Ni nani huyo Dr. Sande? Aliuliza Dr. Hamisa, na sauti yake Asma aliweza kuisikia. Dr. David, naomba umwambie Sande nimekuja kuchukua nguo zangu, alisema Asma, na Dr. Sande hakuwa na la kufanya zaidi ya kutoka mlangoni. Alienda kuokota suruali yake kisha akavaa. Asma alifungua kabati kisha akaanza kutoa baadhi ya nguo zake. Samani, jana niliona uvivu wa kwenda chumbani kwangu kuvaa nguo ya kulalia, hivyo nilivaa ya kwako, alizungumza Dr. Hamisa, na Dr. David alimjibu, hatukuja hapa kwa ajili ya hiyo nguo. Nitapitia chumbani kwa Subira nikachukue baadhi ya vitu vyake, alisema Asma na kufunga begi lake kwa nguvu huku nguo zingine zikiwa nje. Ngoja nikusaidie, uelekea chumbani kwa Subira. Dr. David aliingiza nguo zile kisha akafunga, alafu akamtizama Dr. Sunday na kutikisa kichwa chake. Asma aliingia chumbani kwa Subira na kuanza kulia. Aliweza kukumbuka hali aliyomkuta nayo Dr. Sunday na Hamisa. Alitupatupa mito chini na Dr. David aliingia. Umeona kitu Sunday ananifanyia mimi? Yaani katika wanawake wote ameamua kulala na yule zombi, aliuliza huku akilia. Ilikuwa saa 8 mchana na watu walikuwa wakiingia ndani mmoja mmoja kwa ajili ya kutizama mwili wa marehemu kabla ya kuoshwa na kupelekwa makaburini. Asma aliweza kuja huku akiwa ametizama chini. Ndo huyu eh? Eh, ndo huyu. Nasikia walipata ajali kwa ajili yake. Walikuwa wakimtafuta ameelekea wapi. Tena kumbe yeye ndo alimsukuma Zainab na kumfanya mwanaye afe. Hata kizazi pia nilisikia wamemtoa. Sasa wamekuja kufanya nini hapa? Haoni hata aibu. Ilikuwa ni minong'ono ya watu waliokuwepo ndani ya msiba. Mmefuata nini hapa? Aliuliza Mama Zainab. Asma alishindwa kuzungumza na kubaki akijishikashika tu sikio. Wembwa, aliita Mama Zainab na kumsukuma Asma ambaye alidondoka chini kisha akaanza kumpokea na vibao. Dr. Sande alikuwa akitoka katika chumba walichoweza kuhifadhiwa maiti. Aliweza kumwona Asma akiwa anaadhibiwa. Umefuata nini hapa baada ya kumuua kaka na dada yako? Umefuata nini hapa baada ya kumuua kaka na dada yako? Hivi unajua mpaka sasa hivi umesababisha vifo vya watu wangapi? Kwa nini nilikuwa kipofu na kumlea huyu muuaji nyumbani kwangu? Na ngoja nikwambie, wewe ndo chanzo cha kifo cha wazazi wako. Wazazi wako walikufa kwa kukusaidia wewe. Umekuja kufanyaje hapa? Kuwala nyama au? Aliuliza Mama Zainab na kuvuta ndoo iliyokuwa pembeni yake kisha akaanza kumpiga nayo. Dr. Sande alitaka kupiga hatua lakini tayari Dr. David alishafika na kumuinua Asma. Kwa nini kila saa unakubali kuadhibiwa kwa kosa ambalo sio lako? Aliuliza kwa hasira na kumwambia Mama Zainab. Karim ni kaka yake, ana haki zote za kwenda kumuona, alilalama Dr. David na kutoa machozi. Halafu nione huyu mtu anayetaka kunizuia mimi ni nani? Asma, twende, alisema Dr. David na kuanza kumvuta Asma. Alitazama mlangoni na kumwona Dr. Sande alikuwa amesimama. Twende, usiogope mtu. Hapana, sitaki tena. Asma, hii ndo mara yako, hutoona tena. Kwani nikiona nitaweza kuwafufua? Hapana, siwezi. Nataka kukaa mbali na kila mmoja, hata na wewe, maana sitaki kukusababishia kifo cha mtu mwingine, alisema Asma na kutoa mkono wa Dr. David. Asma, usinifuate. Vipi kuhusu mtoto tuliokubaliana tutamlea wote? Umesahau? Nitamlea mwenyewe, alisema Asma, kisha akamchukua mtoto aliyekuwa mkononi mwa askari mmoja. Mpe, alisema Dr. David, na askari yule alimpatia mtoto. Asma, mimi nakufuata popote uendapo, na kama wewe ni kifo changu basi siwezi kukiepuka, alisema Dr. David, kisha akaanza kumfuata Asma. Nimesema usinifuate, utakufa kama wenzako, wewe uogopi kufa? Hapana, alijibu Dr. David na kutabasamu. Nilimwahidi Karim na Dr. Sande nitakulinda, hivyo sitoipoteza ahadi yangu, na pia nimeamua kujitolea juu yako, usinizuie. Dr. David alienda akamchukua mtoto kutoka kwa Asma na kuondoka naye. Asma alitabasamu na kumfuata nyuma. Ah, kwa mimi ndo nimevunja ahadi na mpaka mtoto mmeamua kumchukua ili mkamlee nyie wawili. Nitamwambiaje arudi nyumbani na anaonekana hana hata shida na mimi tena, hanitazame usoni kama alivyokuwa akinitazama tena. Dr. Sande aligeuka na kumwona dada yake alikuwa akilia, akamfuata dada yake na kumkumbatia. Asma akiwa nyumbani kwa Dr. David, mlango uliweza kugongwa. David, David, kwa nini? Hakumalizia neno lake, aliweza kumwona Dr. Hamisa. Hey, alisema Dr. Hamisa na kuingia ndani. Mimi sio mkaaji sana hapa, nimeleta karatasi hizi usaini. Alitoa karatasi na kumpatia.
Asma alitabasamu na kumuuliza, na wewe ni kama nani wa kuniletea karatasi za talaka? Mke mtarajiwa wa Dr. Sunday. Nafikiri uliona kila kitu, kwa hiyo hakuna haja ya kujielezea. Sawa, alisema Asma, kisha akachukua karatasi ile ya talaka na kusaini. Bado hii Asma alichukua na kuisaini pia, na hii ya mwisho, alisema Dr. Hamisa, na Asma aliisaini. Kuna nyingine? Hapana, asante. Sasa unaweza ukaenda, nataka nikamwogeshe mtoto. Dr. Hamisa alitoka, ila mlangoni alipishana na Dr. David. Kafuata nini huyu? Ameniletea karatasi za talaka ni sign. Na wewe umesign? Ndiyo, si anachokihitaji. Tena zimetoka kwa Sunday. Lakini una uhakika gani ya kuwa Dr. Sunday ndio katuma hizo karatasi? Dr. Hamisa akiwa ndani ya gari aliweza kutabasamu na Deo alizipokea zile karatasi. Hii karatasi tumegushi saini ya Sunday ili aweze kusaini. Hii ya pili amesaini Asma. Tukimpelekea Dr. Sunday lazima atajua kuwa Asma ndiye aliyedai talaka. Ukimwonyesha na hii karatasi nyingine ya ndoa na ukimwambia Asma ametaka muoane, basi atasaini hii karatasi, na huo ndio utakuwa mwisho wa Asma kuteseka. Nitamchukua kutoka kwa Dr. David. Ndani ya moyo wa Dr. Hamisa alikuwa akisema, sitamruhusu Asma apate furaha tena katika maisha yake. Dr. Sunday akiwa ndani kwake, Dr. Hamisa aliweza kuingia. Mara ngapi nakwambia sitaki kukuona hapa ndani? Samahani, ila Asma amesema nikupe hizi karatasi. Dr. Sunday alizipokea na kuuliza, kwa hiyo ameniacha, si ndio? Yaani Asma yeye ndo ananidai mimi taraka. Mimi na yeye mwenye makosa ni nani? Au David ndo kamwambia adai talaka ili amuoe yeye? Sawa, na sign, alisema Dr. Sunday na kusaini, kisha akampatia karatasi. Na hii Dr. Sunday alisoma na kumwambia, kwa hiyo anataka mimi nikuoe wewe, si ndio? Aliacha ile karatasi alafu akamwambia, mwambie asinipangie mimi mwanamke wa kumuoa, alafu na wewe kuanzia leo sitaki kukuona kwangu. Dr. Sunday alivuta drawer na kutoa pesa kisha akamwambia Naomi, kapange popote utakapo. Dr. Hamisa alikuwa kwa Deo na Deo alimwambia njia rahisi ya kumkabili Dr. Sunday ni apate mimba yake. Lakini nilikwambia kabisa ya kuwa sikulala naye siku ile, alikuwa amelala. Lala na mwanaume mwingine upate mtoto. Mimi hapa nawaza kesi ipi ya kumpatia Dr. David ili Asma aje upande wangu. Dr. Hamisa alimsogelea na kumwambia, unisaidie hii ya mwisho, nipe mtoto, maana nipo katika siku zangu za hatari. Deo alimtazama Dr. Hamisa, alivua shati lake la juu kisha akaanza kumbusu Dr. Hamisa. Asubuhi asubuhi Dr. Hamisa alionekana akiweka memory kwenye koti la Deo kisha akatabasamu na kusema, jiwe moja na uwanalo ndege watatu. Deo, ukivaa hili koti lazima upendeze. Sawa. Pia nina surprise yako. Ilikuwa muda wa saa 9 na Asma alipokea simu. Halo Asma. Sunday. Uko wapi? Nisaidie, niko hapa. Na simu ikakatwa. Sunday aliita Asma na kumchukua mtoto haraka haraka kisha akaondoka naye. Huku nako Deo alipokea simu. Asma, una nini? Mbona unalia? Uko wapi? Uko wapi nije? Alizungumza huku akijishika kichwa chake. Kwa nini nahisi kusisimka hivyo? Sunday, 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 aliita Asma na ghafla alimuona Deo. Deo, aliita Asma kwa mshangao. Kipi kimekukuta? Mbona umenipigia simu ukiwa unalia? Wakati huo alionekana Dr. Hamisa akiwa anawatazama kwa mbali. Haya, piga simu moja ya mwisho kwenye hiyo namba ya mwisho na umuombe aje hapa. Tumia sauti ya kike. Alikuwa ni kijana mmoja aliyeweza kuigiza sauti zote zile. Nini? Alisema Asma huku akimtazama Deo. Dr. Hamisa tayari alishamwekea kidonge cha kumsisimua aweze kufanya mapenzi. Sasa alitaka kumbaka Asma katika jumba lile lililokuwa bovu. Asma alianza kukimbia na mtoto, lakini ghafla akawekwa chini, kisha Deo akampiga ngumi za tumboni na kumfanya Asma adondoke. Pembeni yake aliona bastola. Nitakuua, usinifuate, usinifuate, alisema Asma na kufumba macho yake. Ghafla ulisikika mlio wa risasi. Asma alifumbua macho yake na alimuona Deo akitokwa na damu sehemu ya kifua. Alianza kulia akiwa pale chini na Dr. David aliwasili. Umefanya nini wewe? Aliuliza Dr. David na kumnyang'anya ile bastola. Hapo hapo vilisikika ving'ora vya polisi na Dr. David alipotizama nje aliwaona askari. Asma, aliita Dr. David na Asma alishtuka. Mchukue mtoto na uondoke naye, hakikisha ukamatwe ili mimi niwe salama, lazima wewe usikamatwe. Sawa? Sawa. Fanya haraka, Asma aliweza kuondoka na polisi walipoingia waliweza kumkuta Dr. David. Dondosha bastola chini, ipige teke, mikono juu, piga magoti, lala chini, weka mikono nyuma. Dr. David aliweza kuyatii yote yale akilalama moyoni. Nimekubali yote haya, lakini tafadhali Mungu wangu, mwokoe Asma. Zilipita wiki 4 na hakuna hata mmoja aliyekuwa akijua habari ya Asma. Huku nako Dr. David akiwa mahabusu na kusubiri saa ya kusomewa mashtaka yake. Muda ulifika na alikuwa kizimbani. Alisomewa shtaka lake la kwanza la kumuua Deo na la pili la kumuua Subira pamoja na mtoto mchanga aliyekuwa tumboni kwa Asma. Hii ni baada ya kupatikana kwa memory card katika koti la Deo ikimwonyesha alivyokuwa akipaka sabuni katika ngazi za hospitalini. Je, unakubaliana na mashtaka hayo ndugu mshtakiwa? Kabla hajajibu aliingia Asma akiwa na mtoto pamoja na mtu mwingine pembeni. Dr. David alitabasamu. Wakili, alisema Asma akitabasamu huku machozi yakimdondoka na kumwonyesha yule mtu wa pembeni. Dr. David alitabasamu na kusema kimoyomoyo, nashukuru kwa kuwa wewe ni mzima. Sitaki kukuongezea matatizo, hivyo ishi kwa amani Asma. Ndiyo, alijibu Dr. David, na Naomi alidondosha machozi akamkumbatia mdogo wake Sunday. Asma alipepesuka na kutaka kudondoka, lakini wakili yule alimshika. Hakimu aliinama na baada ya dakika 10 alianza kusoma vifungu vya sheria, kisha akamhukumu Dr. David miaka 40 huku jalada lake la kukata rufaa likiwa wazi. Naomi alidondoka na kuzimia. Kwa nini umefanya hivyo? Aliuliza Asma. Asma, kwa sasa hatuna nguvu ya kupambana na Dr. Hamisa. Cha kufanya nenda mbali ukaishi huko na wala usije ukageuka nyuma tena. Ni ahidi. Asma alitikisa kichwa. Halafu kapime mimba. Alizungumza Dr. David na Asma alitikisa tu kichwa. Nitaenda kukusanya nguvu kisha nitarudi tena kwa ajili ya huyu zombi, aliongea Asma kimoyomoyo. Gari liliwashwa na Dr. David aliondolewa pale. Ulikuwa wapi? Ukanifanya mimi nawaza mwezi mzima. Waza kuhusu ndoa yako na uache kumwaza mwanamke ambaye ametoka na mume wa dada yako, alijibu Asma na kutoa mkono wake. Asma, usinishike mimi. Kama sio wewe na wewe dada yako pamoja na huyo zombi, Dr. David asingefungwa leo. Kama sio wewe na huyo dada yako, kaka yangu mimi asingelikufa kabla hajanitamkia maneno kwa mdomo wake ya kuwa mimi ni mdogo wake. Sande, ninakwenda na nitarudi kwa ajili yenu. Asma, nisikilize. Mbele alikutana uso kwa uso na Dr. Hamisa. Kakaangu alikosea kukulenga, lakini nakuhakikishia ya kuwa mimi nitakuua. Asma alimtazama Dr. Sande kwa makini kisha akamnyoshia kidole na gari iliweza kuingia pale. Mlango ulifunguliwa na aliingia na mwanaye. Asma, aliita Dr. Sande lakini gari liliwashwa na kuondolewa. Asma, aliita Dr. Sande na Dr. Hamisa alimshika mkono. Fikiria kuhusu ndoa yetu eti. Kesho tu tunafunga ndoa. Wewe ndio unaona ni ndoa, ila kwangu mimi sio ndoa. Tena usifikiria kuwa nitakuwa mume wako. Hapana, alijibu Dr. Sande na kutoa mkono wa Dr. Hamisa. Hakuna sheria inayosema ukimpa mwanamke mimba lazima umuoe, hivyo usimpe wakati mgumu Sande. Najua unatambua kabisa hakupendi, ila umeamua kubeba mimba makusudi kwa ajili ya kuridhisha nafsi yako, alisema Naomi na aliondoa gari lake. Mambo yote yalikuwa mazuri, lakini baada tu ya kutokea Asma, kila mtu ameweza kunibadilikia. Nafikiri nikimuua Asma itakuwa mwisho wa mambo yote haya. Asma akiwa ndani ya gari aliweza kukumbuka siku ile ya tukio ilikuwaje. Alikimbia na aliona mahali sahihi pa kujificha ni nyumbani kwa Karim. Alifika pale na aliweza kukumbuka ya kuwa Zainab alimwambia kila kitu kuhusu nyumbani, lakini hakuweza kumalizia, alifariki. Alianza kupekua na alikutana na kamera moja pamoja na ufunguo ulikuwa pembeni. Aliweza kukumbuka nyumba ambayo Karimu aliwezaga kumpeleka kwa mara ya kwanza. Hivi alitoka na kuelekea katika nyumba ile nyingine. Mtoto alikuwa amelala, alimlaza kitandani kisha akaplay ile kamera iliyokuwa imerekodiwa video. Alimuona Zainab akimpeleka Karim kwenye kamera. Asma, kuna kitu Karimu anataka kukuambia lakini anaogopa. Ndio maana nimepata wazo hili la kumrekodi kisha tutakutumia. Asma, unajua kuna kipindi Zainab alikuwa na wivu juu yako kwa sababu nahisi labda hakutambua kuwa wewe ni nani kwa upande wangu. Asma, mimi ni kaka yako. Baba pamoja na mama yetu waliweza kupata ajali ya kugongwa na gari, ila nimeanza kupata baadhi ya vithibitisho kwani ajali yao haikuwa ya bahati mbaya, bali waligongwa na roli, ila hiyo achana nayo kwa sasa. Alisimama na kuchungulia mahali. Asma, kwenye hii nyumba niliyokupelekaga kuna baadhi ya ushahidi ambao nimeweza kuuficha huko. Sina uhakika mama yake Zainab anahusika, japo kuna ushahidi mwingi unamuonyesha. Asma, nataka siku moja tutoke wote sisi wawili Kisha nitaenda kukuonyesha mahali ambapo miili ya wazazi wetu imeweza kuhifadhiwa. Haya, nenda kaangalie maziwa na mimi nataka niongee naye, alisema Zainab. Mi bado sijamaliza bana, nenda utarudi tena. Karimu aliondoka na Zainab alimchungulia kama amefika mbali. Asma, ningependa kumwombea mama yangu msamaha kama kuna jambo lolote baya aliweza kutenda juu ya familia yenu. Naamini alipitiwa tu. Yote kwa yote, bado siamini kama mama yangu ni muuaji. Asma, kwenye ile nyumba Karimu aliyokupeleka, kwenye lile kabati kubwa kwa pembeni kuna mzigo nimekuhifadhia na sitaki uniambie hapana. Halafu usimwambie Karimu kama anaifahamu hiyo nyumba. Asiniambie nini? Aliuliza Karimu alikuwa amesharudi. Amna, hivi Karimu, ungependa Asma asomee kazi gani? Awe daktari bana, ili aweze kuokoa maisha ya watu. Hapana, awe mwanasheria, atapendeza sana. Haya, Asma, kati ya mimi na wifi yako unatafuta wazo la nani? Ukumbuke hivyo, mimi ni kaka yako. Ah, kwa nini utumie kigezo hicho? Tumwache achague mwenyewe, alisema Zainab huku akicheka na Karim akizidi kumtekenya. Kubali awe daktari, nitatimiza malengo yenu yote, alijibu Asma, na hapo alirudisha kumbukumbu zake. Alipofika kwenye ile nyumba, aliweza kuinama na alikutana na kiasi kingi cha fedha. Ndipo alitumia pesa hizo kwenda kukodisha wakili. Madam, nikupeleke wapi? Aliuliza dereva wake. Uliponitoa Tony. Alionekana Naomi akiwa amekaa huku akimsubiri mtu katika chumba kidogo cha polisi. Dr. David alitolewa na kukutana na Naomi. Naomi alimtazama bila kusema neno lolote. Alikuwa akipindisha tu mdomo wake na kung'ata lips zake. Zilipita sekunde 7 akiwa kimya. Kama una la kuongea, hebu nenda nyumbani. David aliita Naomi na kumshika mkono. Sio ukweli, hujahusika na mauaji, si ndio? Ndio kilichokuleta. Deo pamoja na Hamisa wamefanikiwa kufanya walilolipanga, lakini cha ajabu, Dr. Hamisa alikuwa na mpango wake mwingine pembeni. Deo amepata matatizo, na kwenye hayo matatizo amehusishwa Dr. David. Dr. David amekubali makosa ili kumlinda Asma, lakini kumbuka Asma ameweka kiapo anaenda, ila atarudi kwa ajili ya Dr. Sunday, Naomi pamoja na Hamisa. Ili kupata mwendelezo wa simulizi ya ndoa yangu, usikose kuungana na mimi katika sehemu inayofuata.